Now let's cross over to Nyeri County, where our reporter Clement Masombo is standing by with some reactions from last night's deputy presidential debate. Over to you, Clement.
Yes, Trix, indeed. I'm with a section of residents from Nyeri town today, and I just want to get their reactions over the deputy presidential debate that happened yesterday night. And I will begin with you, sir. Songea hapa karibu tafadhali. Utueleze jina lako nani, alafu kutokana na ule mdahalo mzima ambao ulifanyika jana, wagombea wenza wanne wote walijitokeza katika ule mdahalo, ni nani alikufurahisha upande upi na nini?
Mi naitwa Mbao, ni taxi driver Nyeri. Nilifurahishwa na vile Martha Karua aliongea. Sijawahi kuona mama anaongea namna hiyo akiwa na nguvu. Hata aliongea mambo ya ufisadi. Ufisadi ndio imeharibu kila kitu kwenye nchi. Aliongea mzuri sana. Na ile mama mwingine ya Jakoya aliongea mzuri sana, akisema sio kupanda bangi ati kuanze kuvuta, hapana, watu wanawekelea wengine. Nilifurahishwa na hiyo mjadala sana. Kwa hivyo hata Gachagua jana aliongea mzuri, hakuleta ile matusi amezoea. Nilimpatia 50%, Karua alipata 85, Wajackoyah ndio alipata 32. Yeah, na nilifurahishwa sana kwa maana tangu tuchukue uongozi hii mapresidenti, kutoka tuchukue nini hii kiti ya president, hatujawahi kusikia au kuona mama mwingine anaongea namna hiyo. Na I'm 100% yeye atakuwa vice president wa nchi na ataingia kwenye ile vitabu ya book record, hii record, Guinness Book of Record ya kuwa mwanamke wa kwanza in Kenya kuwa vice president, na tumefurahi sana kutoka hapa Nyeri. Yes.
Lakini hizi percentage zako sijui umepeanaje 50, 85 na 32. Hizo zimepita 100 saa, lakini tuzungumze na wewe kutokana na ile debate ambayo ilifanyika jana, ni nani alikufurahisha na ni kwa nini?
Kwa majina naitwa Macharia. Kulingana na mwenye alinifurahisha kwanza ni Martha Karua, na vyenye alinifurahisha ni kujitokeza kiwasiwasi kwamba yeye ni project. Yeye na Raila ni project ya Mr. Uhuru. Mr. Uhuru hii Kenya ametuongoza kwa miaka 4 ile tu ya common mwananchi kuumia, bali tunaona bado anataka kwenda another 5, na ndivyo wanasemaga baba tano, baba tano. Tumekuja kujua yeye ni project.
Lakini tukiachana na hayo, yale masuala ambayo alikuwa anazungumzia, kwa mfano masuala kuhusu hali ya maisha ya Kenya kwa sasa, hali ya uchumi ya Kenya, vita dhidi ya ufisadi, nani alikufurahisha kwa hilo?
Wote hakuna mwenye haku anataka kuguzia, bali Gachagua niliona kulingana na vile waliongea, wao wamekuja kwanza ground kuongea na common mwananchi, wajue ile mashida tunayopitia. Wacha vile tunaelezewa kitu ambaye hatujawahi na ni kitu ambaye haitawezekana. So Gachagua niliona ni kama wanatuelewa zaidi kulingana na vile walikuja background kwanza kuongea na sisi common mwananchi ili waweze kutuinua as a bottom up. So niliona Gachagua aliendelea vizuri. And then hii naye ya Wajackoyah, hiyo ni kitu Kenyans, na ninamuomba vijana hiyo kitu muondokee kabisa. Tulikuja kujua mwenye anatuambia tupande bagi, yeye anasema hajawahi vuta na hatakuja kuvuta, bali kwa vijana anakuja kutuonyesha watu wapande bagi. Hivyo hapo
Lakini alisema bangi ambayo wanasema kwamba ipandwe ni ya kutumika kwa uzalishaji katika viwanda na vile vile dawa, si bangi ya kuvuta.
Ni ya kuvuta yoyote kwa hivi anahitaji bangi ni bangi, na hakuna bangi ambayo haivutwi. Hakuna bangi ambayo inavutwa na kijana mdogo ama mzee mdogo amezeeka akuwe yeye amesimama, ni kitu ya kuharibu. Kwa hivyo vijana namuomba muondokee hiyo mambo ya Wajackoyah kabisa, huyo si president wa Kenya.
Haya, shukran. Karibu hapa mzee wangu, wewe tueleze unaitwa nani, alafu kutokana na ule mdahalo ambao ulifanyika jana, ni yupi mgombea mwenza yupi ambaye alikufurahisha na sababu ni ipi?
Mbele ya kwamba mimi naitwa Michael Ndongo kutoka Nyeri, mfanyabiashara Nyeri. Hiyo debate wote wawili walinifurahisha. Kwanza Gachagua alifurahisha sana, hata Martha Karua. Kwa hivyo hawa, ile kitu ningesema wananchi ndio wataamua ni nani, sababu wote wawili walijaribu sana. Hakuna mtu aweza kusema ati hakuongea vile mambo iko katika Kenya. Gachagua aliongea mzuri, Martha Karua aliongea mzuri, lakini ile kitu watu wataamua ni nani, sababu watu ndio wako na kura mfukoni, watajua ni nani walioendesha njia mzuri na ni nani alirudisha majibu na njia mzuri. Kwa hivyo tuwezi kusema ati mmoja alifaulu mwingine hakufaulu, wote walifaulu sababu walijaribu sana. Tena ile kitu ningetaja kwanza, Ule mtu anasema hali ya bangi Kenya, hiyo ni kuharibu maisha ya wananchi Kenya, na haina maisha yote, sababu hata sasa dawa za kulevya zimeharibu wa kijana sana. Kwa hivyo akisema bangi ni kuharibu Kenya, na Kenya itakuwa chini zaidi kuliko dunia ingine katika nchi.
Haya, shukran mzee. Tukimaliza nawe ndugu, kwa ile debate ambayo ilifanyika jana, kati ya wagombea wenza wote wanne, ni yupi ambaye ukiangalia hivi unasema huyu naweza mpa kura yangu, na ni kwa nini?
Kwa majina mimi naitwa Washila, mimi ni mfanyi biashara hapa Nyeri. Tukiongea ukweli ni wote walikuwa wanaongea kitu moja. Wote watatu. Wajackoyah na hao wengine na nini. Wote waliongea juu ya ufisadi. Na ufisadi vile tunajua Kenya kumaliza ufisadi ni gumu sana. This is a tradition game that inafanyika hapa nchini Kenya. Kwa hivyo kumaliza ufisadi, yule mtu alinifurahisha vile anaweza maliza ufisadi ni huyu mtu wa Wajackoyah. Alituambia yeye anaua, ndio kila mtu akiona vitu ya wananchi awe anaogopa. Ukiona tu hata ukipata kwa barabara huo unaiondokea. Huyo hapo tu ndio ile point alinifurahisha naye. Lakini tukiangalia kwa ile debate, wote walikuwa wanaongea mambo ya ufisadi, vile watafanya, na hakuna kitu nyingine walikuwa wanaongea. Walikuwa tu wanaongea, hakuna mtu yoyote aliongea mambo ya mwananchi wa kawaida, vile watasaidia mwananchi wa kawaida, vile wataangalia mambo maslahi ya watu, wafanyikazi, wafanyabiashara wadogo wadogo, vile watasaidika. Wote tu walikuwa wanaongea kitu moja. Ya mwisho ni kuona kuwa nikiambiwa nani alikuwa the first. Gachagua aliongea vitu vizuri sana. Kwa maoni yake Gachagua vile alituambia yeye ameenda kwenda kwa watu, akachukua nini? Akachukua maslahi ya watu akaileta kwa manifesto yao. Hapo alifanya vizuri sana. Tukiangalia yule mwingine sasa ni kama ni kuwapatia point. Yule mwingine ni huyu Wajackoyah. Wajackoyah anatuonyesha vile tutafanya pale tutapeleka na product. Kila mtu awe na pesa kwa mfuko. Hata yeye aliongea vizuri sana. Tukiangalia sasa kama ni Martha Karua. Martha Karua alituambia ukweli. Wao ni project ya Uhuru. Sasa tukaona sasa alifanya kutuonyesha kuwa hii serikali ya Azimio imeshikiliwa na Uhuru. Kwa hivyo tukichagua Azimio inatuonyesha ukweli kuwa tutarudisha tu ile serikali ilikuwapo, ile imefinya watu wa Kenya kabisa. Asante sana.
Aya, shukran. Of course, Trix, those are just some of the reaction from a section of residents from here in Nyeri town. Of course, some impressed by what were the issues that were articulated by the candidates. Some are not happy with the way they responded to some of the questions that were raised. But those are just reactions, and we shall be even getting more reactions as we look forward to the presidential debate that will be happening Tuesday next week. Over to you.
Thank you very much. Thank you for those colorful opinions from Wananchi in Nyeri. Of course, we shall be looking forward for more reactions following that debate. But still in line with the